Ambao wanatakiwa kujua sana ni managers, sawa, na vile vile lawyers. Hatuna entertainment lawyers ambaye, to be honest, nakuaga na deal na wasanii tofauti tofauti wengine, lakini kumpata yule lawyer ambaye nampelekea mkataba aseme kabisa, "Ah, okay, hii nimeelewa na nini na nini nini," bado wakachache mno, yani ni kama mmoja au wawili. So yani kuna steps zingine ambazo pia tunaziangalia hapa juu juu na academy ita follow up because, as you said, it's important.
Ugumu uko wapi wa Young Lunya, Aslay pamoja na Abby Chams kutoa ngoma moja? Kwa sababu wote wako Lucky Night, I mean wako Sony. Lakini bado sijawahi kuona ngoma ya pamoja, na wakati tunasema watu wakishakuwa familia moja ni rahisi sana kuwakutanisha wewe na wewe toa ngoma. Ugumu unakuwaga wapi?
Unajua, to be honest, hamna ugumu. Embu Abigail, Young Lunya, Aslay, kutaneni, fanyeni nyimbo. Hamna ugumu wala sisi kwetu haina tofauti yoyote, ni wao tu kuamua as artist wao peke yao waamue to get together kutengeneza nyimbo.
Ah, okay. Kumbe wakiamua wao nyewe mnapitisha, sio kwamba nyewe ndio mnapanga kwamba huyu na huyu kutoa ile.
Hatusimamii creative hata siku moja. Tunaweza kukusaidia kwenye creative, labda unasema, "Guys, sasa hivi my new album nataka kuteka labda tuseme Africa na nini na nini na nini, could you suggest producers na nini?" Lakini creativity ni sio kitu ambacho sisi tunasimamiaga. Tunaweza kukupa lead, lakini creative hatusimamii kabisa, wala haturudishi nyuma.
Mimi niliwahi kuzungumza na Young Lunya, hii ni ukweli sasa. Niliomba interview na Young Lunya lakini nikaambiwa yuko busy, alibukiwa muda mrefu sana kufanya interview kuzunguka, lakini pia nikaambiwa kimoja kati ya vitu ambavyo wanavizingatia, Young Lunya saizi ana mtu ambaye mara nyingi anatembea naye sana, maybe kama kumtazama anafanya kipi, anafanyaje, anafanyaje. Hii ina ukweli ndani yake, kwa maana ya kwamba wasanii wa Sony wanakuwa na hiyo management ya kupewa kama bodyguard sasa nje ya kazi zake, kwamba amwangalie anafanya kipi, anafanya kipi, amekutana na nani, amefanya, is it true au nilipangwa tu?
Sisi hiyo itabidi uulize management yake. Sisi tunaishia kwenye mziki.
Okay.
Yes, kwa hiyo sisi kazi yetu ni kwamba Young Lunya tumekusign for a contract ya muda fulani, kwa hiyo katika kipindi hichi tunahitaji album ya kiasi fulani, album kama nne, tatu na nini. Yeye akileta mziki wake, sisi ndo tuna focus kwenye mziki. Management, sijui mambo ya product placement, mambo ya concerts, events na nini na nini, ni management na take care.
Okay. Tuende kwenye tuzo. Tuzo hizi tumeona leo nominations tatu ambazo tumeweza kuzitangaza. Kuna nomination moja ya kimataifa. Wale wasanii wa kimataifa tuna contact nao, wanafahamu kuhusiana na TMA?
Yes, wanafahamu.
Okay. Kwa hiyo wameshajua kama wao wapo katika category hapo wanawania tuzo.
Yes. Yes, the minute sisi tumeannounce kuna contact yao, wamerushiwa information kwamba it's official. Na most of the time some of the artists tuna contact now, some of them tuna reach through the record label.
Okay.
Na eventually what acknowledge, mtawasikia.
Tutarajie kuwaona siku hiyo ya tuzo.
What acknowledge. Tuzo, as much as that is really good and stuff like that, lakini tuzo, I want the full focus ya publication, international media ambazo zinakuja zifocus kwa wasanii wetu. Yes. Yeah.
Sasa Seven Mosha, kwa kumalizia kabisa, mimi nataka ni tutoe elimu sasa hapa hata kidogo tu. Wewe umekutana na wasanii wengi wakubwa saizi. Kitu gani ambacho hasa wasanii wetu wajifunze, kwa sababu yamekuwa ni mengi sana ambao wanatakiwa wajifunze. Kila siku tunakaa tunaimba nao, haya hawako sawa, haya hawako sawa. Kitu gani ambacho hasa wasanii wetu wajifunze ili maybe kwenda international zaidi? Tunaona wanaenda lakini sio kwa ukubwa hivyo. Kitu gani ambacho hasa unaona wasanii wengine wanatuzidi sana sisi wasanii wa Tanzania? Nimejiweka kwenye kundi la wasanii sasa.
And to be honest, kwa wasanii ambao tunao sasa hivi, I say wengi wamejitahidi sana. I wouldn't even say kitu chochote kwamba wajitahidi, they're on the right path na nini. Watu ambao mi ningependa yani kuwaongelea ni kwamba managers ambao mna wasanii wenu, wengine ambao wana wasanii, wengine ambao wanataka kuwa managers. Kuna courses tofauti tofauti ambazo ziko online na nini. Kama unataka kuwa manager kweli na kumpeleka msanii, know what's needed kwa msanii wako. Mara nyingi nimekuta kwamba ni wasanii wachache ambao wametoka ni juhudi yao wenyewe na yeah, sana sana mimi nitaongelea managers. Kwa wasanii wanajitahidi sana walipofikia compared to vitu ambavyo najua changamoto ambao wanapata. Wamefanya vizuri sana.
Meneja ndo mieyusho.
Sio mieyusho. No, wawe sio mieyusho, wajiendeleze. Wawe na ile artist wanajiendeleza from branding, for nini wanapambana na nini, wao pia wajiendeleze.
Kwenye hiyo sekta tumpe hongera manake Babu Tale na Sallam SK wengine hao sasa ndo tuwanani, kwa sababu mnakumbuka mwaka juzi, yes, Babu Tale aliwahi kusema kwamba Amini, waliwahi kusema kwamba Amini Mkubwa Fella aliwahi kuambia wale wengine kwamba jamani, meneja sio kubeba mabegi, meneja sio kufanya hivi, manake alikuwa pia yuko sahihi kwenye hilo.
Mimi kwangu Kuna artist na managers wengi ambao wamejitoa na wamefika jinsi walipo. Na managers au naweza kusema sio kwamba talent akishafika kwenye eneo fulani la kwenda labda tuseme global, unakuwa kwamba okay, sasa hivi ni eneo kwamba amefanya kitu cha maana. Lakini hata yule manager ambaye labda amemtoa msanii ambao mnamuona kwenye nomination sasa hivi, kuwa kwenye nomination sio kitu kikubwa. Ni mtu ambaye ameanza tu, ni kijana wa kawaida. Ametoka, ameenda, amejibrand, amenini, ametoa music video yake na nini na nini na nini. Amefikia hiyo sehemu. It's managers because unfortunately kwenye nchi yetu hamna shule ya hivi vitu. Nigeria zipo kibao, entertainment school mpaka universities. South Africa zipo. Hapa tunafanya by instinct. Ndio maana nasema for me kupewa kitengo ambacho nilicho nacho, yani I feel responsible kwa kuendeleza. Maana nikiangalia kila mtu alivyokazana, yani na sio mwanamuziki peke yake, producer. Kuna producers ambazo ametoka mkoani huko, amekuja huko. Sasa hivi ana produce for artists ambao they have hits. Ukiangalia DJs, kuna DJs wametoka huko mikoani. Ukiangalia stylist wametoka huko mikoani. Kwa hiyo entertainment yetu sector, yani kwenye upande wa creative, watu wa creative wamejitahidi sana, maanake wanasema mimi nataka kujua hata ni mtu mwingine ni fashion. Kuna kijana mmoja yuko Arusha, anaenda anachukua mitumba, anakuja na mitumba, anachana chana, unamjua, anavalisha most of the big artists here. Kuna video directors wote hawa hawana elimu, sio kwamba wamesoma university mpaka wameelewa. Creative ndo watu na ambao nawapa hongera kwenye hiyo. Kwa hiyo managers lazima na wao wawe na hiyo shauku na nini, waseme mi natoka. Kuna courses kibao ziko online ambaye how to be a manager, how to sell your nini. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho I wanna make clear.
Okay, unamaliza naye.
Sawa. Maswali mawili tu ya mwisho. Nimeona leo kwenye tuzo za TMA mmeuza tuseme, mmeuza haki ya kutoa exclusive ya kutangaza nominees ambapo ni Pepsi.
Yes.
Hatuoni kama platform ya TMA itakuwa haikui as platform kwenye digital platforms?
No, itakuwa na hiyo itakuwa ina post vile vile, na itakuwa kuna collaboration post as well with Pepsi.
Okay.
Na kuna so much other information ambayo platform ya TMA ita launch. The nominees is just one aspect. Kama nilivyosema, kuna presenters, kuna performers, kuna other international publications watakuja ambao wanakuja. There's so many things ambazo we were going to launch. Kuna the trophy inaonekanaje, tuzo itafanyika wapi, lini itafanyikaje. There's so many ambayo tutakuwa tunatangaza. Kwa hizo focus zingine zitakuwa kwenye platform ya TMA.
TMA iko under serikali, si ndio?
Ndio.
Hatuoni wizara kama ya utalii ikiwa inatajwa hapa leo wakati mnatangaza nominees, na wasanii wanafanya juhudi kubwa sana kutangaza utalii pia kwenye sanaa yao, hususan wanaoenda nje, mfano hata hao wasanii ambao mna sign kwenye Sony, of course lazima culture pia inazingatiwa. Why wizara ya utalii haihusiki wakati hii ni kitu ambayo iko chini ya serikali na ile wizara pia iko chini ya serikali? Shida ni nini? Mnafanyaje nao kazi?
Sidhani kama kuna shida, lakini kutangaza utalii kuna properties tofauti tofauti ambayo unaweza kuassociate yourselves and to create more impact. TTB ni kitengo ambacho ni kitengo kikubwa, wana vision yao, wana targets zao, wana objectives zao, wanajua jinsi ya kukuza naweza kusema utalii kwenye vitu tofauti. Ukiangalia kuna so many things sasa hivi wanafanya ku uplift culture. So I believe kwamba labda kuna properties zingine ambazo zinaendelea sasa hivi ambaye ina create more impact na effect ambao wanahitaji.
Lakini TMA ni kitu ambacho kinawahusu wasanii moja kwa moja kwenye industry ya entertainment. Kuwatenganisha na wasanii kwamba na wenyewe wana vitu vyao wanavifanya na Baraza la Sanaa inafanya vitu vyao, alafu huku ni tuzo. Hatuoni kama kuto kushirikiana tuzo zetu zinakosa thamani, kwa maana ya kwamba fedha tunahitaji pia, Wizara ya Utalii pia ina fedha za kutosha. Kuna vitu kibao ambavyo vinahusika ambavyo vinaingiza hela nyingi sana. Hatuoni kama tunafanya tuzo hizi zichelewe kupata thamani?
Kuna properties zingine ambazo wamehusishana nazo za mziki na mwanamziki.
So probably is not the TMA ambaye iko hapa, lakini ile association ya naweza kusema na sio tu wanamuziki, ni personalities wote ambao wako kwenye entertainment industry. Kwa hiyo kama kwenye mambo ya sijui footballers, mambo ya sijui entertainment yote kwa ujumla, kuna properties fulani ambazo utaendelea kuangalia kwamba pia wana associate. Kwa hiyo hawako mbali kwenye kujiconnect na personalities kutoka Tanzania.
Kwa hiyo tusitegemee kuwaona leo, kuwaona kwenye tuzo za mwaka 2024 kama moja ya wadhamini.
Kikitokea utofauti tutawaeleza, lakini mi naongelea kilichopangwa sasa hivi.
Lakini communication, Wizara ya Utalii na Baraza mko fresh.
Tunayo sana sana sana.
Why hawaweki hela hapa?
Embu waambie, embu sema, sema.
Sawa.
Sema.
Okay, Seven Mosha, mimi naomba neno moja tukiwa tunamalizia kabisa. Neno moja kwa kijana wetu Jaymelody. Ni moja tu.
Kwa nini umemchagua?
Au mawili, yes. Nimemselect kwa sababu ni mwanamuziki.
Okay. Congratulations kwa kuingia kwenye, embu uliza swali tena.
Nimesema neno moja kwa Jaymelody.
Kwa sababu nasema niulize manake sitaki ionekane kwamba kwa nini nimekuuliza ile. Haya, anza tena.
Okay, neno moja kwa Jaymelody.
Jaymelody, congratulations kuingia kwenye kinyang'anyiro cha Best Male Artist. It's a big category. It's a huge nominations. Congratulations.
Okay, thank you.
All right.